JOGGING TV. JOGGING TV. Forever and ever.
Mimi ni katibu wa Nufaika Exercise Club iliyopo Jimai ya zamani katika wilaya ya Magharibi kwa Wajini Magharibi. Jina langu ni Juma Hamadi Khalid. Leo tarehe 18 mwezi wa 8 2024, Nufaika Exercise Club tumekuja Kizimkazi Festival, na tumeanza hili tokea asubuhi kwa kuanza jogging, na mpaka muda huu tuko hapa Kizimkazi. Katika festival hii tumegundua kuna mambo muhimu sana ambayo huwa yanahitaji kujifunza, sio tu kwa Nufaika lakini kwa Wazanzibari kwa ujumla. La kwanza ambalo kwa ni muhimu kabisa, Kizimkazi pana ni ndipo ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mama Samia Suluhu Hassan basi ametokea katika kijiji cha Kizimkazi. Kwa maana hii watu wa Kizimkazi kuamua kufanya festivali hii watakuwa wanaitambulisha Kizimkazi, lakini vile vile watakuwa wanalitukuza jina la Mheshimiwa Rais Samia, kwani ni sehemu ambayo kuwa ametoka. Lakini jingine ambalo kuwa tumelijifunza katika tamasha hili, tumeanza kuona fursa mbalimbali za kiuchumi. Tamasha limefana, limechukua watu kutoka ndani ya Zanzibar, nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tumetembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho na tumegundua kuna fursa mbalimbali za kiuchumi. Lakini jingine ambalo kwa ni muhimu sana, tamasha hili ni kubwa, maana yake vile vile watu wa Kizimkazi wametumia tamasha hili vile vile kuitangaza Zanzibar kiuchumi, hasa katika sekta ya utalii, kwani wageni mbalimbali wamefika hapa ambao wapo hapa Tanzania na vile vile ya nje ya Tanzania. Nichukue nafasi hii kuwapongeza watu wa Kizimkazi kwa kuamua kufanya tamasha hili na liendelee, na sehemu nyingine za Zanzibar au Tanzania kwa ujumla ziige mfano kama huu, kwani wanapokuwa na mkusanyiko kama hivi wana shughuli nyingi za kiuchumi zinatokea. Lakini nitoe wito sasa kwa Wazanzibari, kwa Watanzania na kwa wageni wote walioko Zanzibar. Tarehe 24 na 25 kuna tamasha la Swahili Festival ambalo limefanyika pale Pemba. Basi tukaitangaze Pemba kiutalii, tukaone vivutio vya utalii vilivyoko Pemba na tukaone fursa za kiuchumi ambazo zipo Pemba. Tunasema kama sisi wa Tanzania, kama sisi Wazanzibari tutashirikiana pamoja, basi tunaweza kuokoa, tunaweza tukaokoa pesa nyingi na vile vile tunaweza tukapata fursa nyingi za kiuchumi. Nitoe shukrani zangu za dhati, niwashukuru sasa Nufaika kwa makusudi kwa kuamua kuja na kushirikiana katika tamasha hili. Tunasema tumetembelea sekta ya utalii na tumepata mwaliko rasmi wa kwenda kutembelea Iringa. Tunawaahidi kama tutafika Iringa, kwani sasa tamasha hili limetupa. Asante sana.
JOGGING TV. JOGGING TV.